I want to read 1 Corinthians chapter 15,
Nataka nisome Wakorintho wa kwanza 15
verse number 16.
mstari wa 16.
1 Corinthians chapter 15,
Wakorintho wa kwanza 15
verse number 16.
mstari wa 16.
For if the dead do not rise, then Christ has not been raised. If Christ is not raised, your faith is vain. You are still in your sins. Then they also who have fallen asleep in Christ have perished. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. Bwana asifiwe.
Amina.
Verse number 26.
26.
The last enemy that will be destroyed is death. Matthew chapter 28,
Katika Mathayo 28
verses 11 to 15.
11 hadi 15.
Matthew chapter 28, verses 11
Mathayo 28 mstari wa 11.
down to 15. The Bible says, while they were going, indeed, some of the soldiers went into the city and described to the chief priest everything that had happened. When the chief priests were assembled with the elders and had taken counsel, they gave much money to the soldiers, saying, you are to say, his disciples came by night and stole him away while we were asleep. If this comes to the governor's ears, we will satisfy him and keep you secure. So they took the money and did as they were instructed, and this saying has been commonly reported among the Jews to this day. Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Bless us as we share your word.
Tubariki tunaposhiriki neno lako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.
Have your seat. God bless you so much.
Mnaweza keti. Mungu awabariki na asante kwa kuja.
And thank you for coming. Now, today I want to talk about the power of money in missions.
Leo nataka kuzungumzia nguvu za fedha katika umishonaria.
You see, what we are doing now is what we call missions.
Tunachokifanya sasa ndio tunaita umishonaria.
Jesus came on earth to preach the gospel and also to die for our sins.
Yesu alikuja ulimwenguni kuhubiri Injili na pia kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Now, the death of Jesus was not the end of the work, but the culmination of the work of Jesus, so that the gospel can be proclaimed to nations.
Na sasa kifo cha Yesu haikukuwa mwisho wa kazi, lakini kumalizika kwa kazi ya Yesu ili kwamba Injili ikaweze kuhubiriwa kwa mataifa.
If we remove the proclamation of the gospel,
Iwapo tutatoa kuhubiri kwa Injili,
it means the death of Jesus will just go unnoticed.
inamaanisha kwamba kufa kwa Yesu kutapotelea bila kujulikana.
That's why the Bible says, while he was with his disciples, he sent them away, go and proclaim the gospel.
Ndio maana Biblia inasema wakati alipokuwa na wanafunzi wake aliwatuma, enendeni mkahubiri Injili, enendeni mkaambie ulimwengu kuhusu kifo changu, kuhusu kufufuka kwangu.
Go and tell the world about my death, about my resurrection. Why is death?
Kwa nini kifo chake?
Because through death, our debts have been paid.
Kwa sababu kupitia kifo deni zetu zimelipwa.
Because Jesus died, we live.
Kwa sababu Yesu alikufa, sisi tunaishi.
So his death is our lives.
Kwa hivyo kufa kwake ndio uzima wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So we escape sins, we escape hell because Jesus died.
Kwa hivyo tunaondokea dhambi, tunanusurika kutoka kuzimu kwa sababu Yesu alikufa.
So in his death, he took our burden.
Na kupitia kifo chake akachukua mzigo wetu,
He took our death in his own body
akachukua kifo chetu katika mwili wake na akafa kwa nafasi yetu.
and died in our place. And after that, Jesus resurrected.
Na baada ya hiyo Yesu alifufuka.
Now, his resurrection is the culmination of what he came to do on earth.
Na sasa ufufuko wake ndio kumalizia mahitimisho ya kazi aliyokuja kufanya ulimwenguni.
When you read the scripture, the Bible says this.
Unaposoma maandiko, Biblia inasema hivi.
Matthew chapter 27, verse 62. The Bible says, the next day, following the day of preparation, the chief priests and the Pharisees gathered before Pilate, Saying, "Sir, we remember that deceiver, saying while he was still alive, after 3 days I will rise.
Mathayo 27:62.
Therefore, command that the tomb be made secure until the third day, lest his disciples come by night and steal him away and tell the people he has risen from the dead. The last deception will be worse than the first." Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Which means his resurrection will be a big blow to the devil.
Manake ufufuko wake itampiga shetani kweli.
His resurrection will be a big blow to everything the devil has been doing on earth.
Kufufuka kwake kutapiga kila kitu ambacho shetani alikuwa anakifanya ulimwenguni.
So the work of Jesus, the death of Jesus, minus the resurrection, we don't have the gospel.
Kwa hivyo kazi ya Yesu, kifo cha Yesu, bila kufufuka kwake hatuna injili.
But his work, he came to reveal God to us and to show us who God is
Lakini kazi yake alikuja kutufunulia Mungu na atuonyeshe hasa Mungu ni nani,
and also how God is served.
na pia namna ambavyo ya kumtumikia Mungu.
So Jesus revealed to us.
Kwa hivyo Yesu alitufunulia, lakini kwa kifo chake
But now, in his death, our debts were paid.
dhambi zetu na deni zetu zililipwa,
Our condemnations were removed.
hukumu zetu zikaondolewa,
Every ordinance which stood against us was destroyed.
kila maandishi yaliyosimama kinyume chetu iliharibiwa,
Whatever accusation the devil was holding against us was abolished
mashtaka yote ambayo shetani alikuwa ameshika kinyume chetu ilitupiliwa mbali kupitia kifo chake.
in his death. Now, his resurrection now is now our victory.
Sasa kufufuka kwake ndio ushindi wetu. Amen.
Now we have the gospel that we can go to the nations and teach them about Jesus.
Sasa tunayo injili kwamba tunaweza enda kwa mataifa na tuwahubirie kuhusu Yesu.
Now, the gospel minus the resurrection is no gospel.
Injili bila ufufuko sio injili.
Bwana asifiwe.
Amina.
If Jesus didn't arose from the dead,
Ikiwa Yesu hakufufuka toka wafu, hatuna injili.
we have no gospel. But because he came from the dead,
Lakini kwa sababu alifufuka toka wafu, leo tunayo injili.
we have the gospel.
Amen.
Are you getting that?
Je, unaelewa?
I'm trying to take you somewhere, but there is something I want you to understand.
Kuna mahali najaribu kukupeleka, lakini kuna kitu ambacho nataka uelewe.
What I want you to understand is that death was the last enemy that Jesus came to destroy.
Nachotaka uelewe ni kwamba kifo, mauti ndio adui wa mwisho ambao Yesu alikuja kuangamiza.
That's why in 1 Corinthians chapter 15, Paul says,
Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 15 Paulo anasema
minus the resurrection, there is no gospel.
bila ufufuo hakuna injili.
If we trust only in this life,
Ikiwa tutaamini tu katika maisha haya peke yake,
and after this life there is nothing more,
na baada ya haya maisha hakuna kingine chochote,
we are the most miserable people
sisi ndio wa kuhurumiwa kabisa tunaoishi ulimwenguni.
living on earth. Let me take you there again.
Wacha niwarudishe pale tena.
1 Corinthians chapter 15.
Wakorintho wa kwanza 15.
I want you to get this so you understand where I'm going.
Nataka uelewe hii ndio uelewe tunapoenda.
15 verse number 12. Paul says, now if Christ is preached that he rose from the dead, how can some of you say that there is no resurrection of the dead?
Paulo anasema
If there is no resurrection of the dead, then Christ has not risen. If Christ has not risen, then our preaching is vain, and your faith is also vain. Yes, and we would then be found false witnesses of God, because we have testified that God raised up Christ, whom he did not raise up. If in fact the dead do not rise, for if the dead do not rise, then Christ has not been raised. If Christ is not raised, your faith is vain. You are still in your sins. So minus the resurrection, there is no forgiveness of sins.
kwa hivyo bila ufufuo hakuna kusamehewa kwa dhambi.
Then they also who have fallen asleep or who are dead in Christ have perished. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. Did you get that?
Umeelewa hiyo?
But now is Christ risen from the dead and become the first fruit of those who have fallen asleep. For since death came by man, By man came also the resurrection of the dead. For as in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive. But every man in his own order, Christ the first fruits, afterward, those who are Christ's at his coming. Then comes the end, when he will deliver up the kingdom to God the Father, when he put an end to all rule and all authority and power. For he will reign until he has put all enemies under his feet. Now listen to 26.
Sikia 26.
The last enemy that will be destroyed is death. Bwana asifiwe.
Amina.
The last enemy who will be destroyed is death.
Adui ambaye atakaangamizwa wa mwisho ni mauti.
Now, there is no way this enemy could have been destroyed if Jesus didn't raise from the dead.
Na hakuna vile ambavyo adui huyo angeangamizwa iwapo Yesu hakufufuka toka wafu.
How do you conquer what has defeated you?
Utashindaje kile ambacho kimekushinda wewe?
Are you in this place?
Je, uko hapa?
So Jesus defeated death.
Kwa hivyo Yesu alishinda mauti.
He conquered death.
Alishinda mauti.
He died and came out alive from the dead.
Alikufa na akafufuka.
And he came as the first fruit.
Na akaja kama malimbuko ya kwanza, ili kwamba sisi sasa tunaamini kwamba siku moja
So we now believe that one day, even if we die in this flesh, we will live again.
hata tukifa mahali hapa katika mwili tutaishi tena. Amen.
I want to hear a good amen.
Amen.
Now listen.
Sikia sasa.
Now, what Jesus came to do here on earth
Kile Yesu alikuja kufanya ulimwenguni
was to defeat death.
ilikuwa kushinda mauti.
Why?
Kwa nini?
Because death was the greatest enemy
Kwa sababu mauti ndio alikuwa adui mkubwa kabisa kabla ya kuja kwa Yesu.
before the coming of Jesus. Remember, in the Garden of Eden, God said to man, the day you eat from this particular fruit,
Kumbuka katika pale Edeni Mungu akamwambia mwanadamu, siku ambayo utakula kutoka katika mti huu utakufa.
you will die. And they ate it, and death came on earth.
Na wakala, alafu mauti yakaja ulimwenguni.
Are you getting that?
Unaelewa?
So every person was born to live in sin and to die in sin.
Kwa hivyo kila mtu akawa akazaliwa kwa dhambi na aishi na afe katika dhambi.
So Jesus came now to defeat death,
Na Yesu akaja kushinda kifo na mauti,
because death is the result of sins.
kwa sababu mauti yanatokana na dhambi.
Romans chapter 6 verse 23.
Warumi 6:23.
If it is there at the board, we can read it, or the screen.
Naweza isoma?
Roman, oh, there it is. Look at this. For the wages which sin pays is what?
Death.
Is death. But the free gift of God is what? Eternal life through Jesus Christ our Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
So the wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
If somebody sins, he dies.
Iwapo mtu atatenda dhambi atakufa.
So Jesus came to defeat now the power of sins, which is death.
Kwa hivyo Yesu alikuja kushinda nguvu za dhambi ambayo ni kifo, mauti.
By dying himself, he paid our debts.
Katika yeye kukufa yeye mwenyewe alilipa dhambi zetu, na sasa tuko huru katika Kristo Yesu ili tuweze kuishi milele.
Now we are free in Jesus Christ to live eternally. And sin has no power over us because we have been liberated, freed from sins.
Na dhambi haina nguvu juu yetu kwa sababu tumekombolewa na tukatolewa katika nguvu za dhambi.
Now listen, the devil, knowing that the resurrection of Jesus is the culmination of his work on earth,
Sikia sasa, Shetani akiwa anafahamu kwamba ufufuo wa Yesu ndio hitimisho ya kazi yake ulimwenguni, alijaribu awezavyo
tried his best to conceal that resurrection, to fight that resurrection, to make sure Jesus doesn't come from the dead.
kuficha huo ufufuo, kupigana na huo ufufuo, kuhakikisha kwamba Yesu hatoki kaburini.
So the devil tried his best.
Kwa hivyo shetani alijaribu awezavyo.
After Jesus is dead,
Baada ya kufa kwa Yesu,
the Bible says the elders,
Biblia inasema wale wazee,
the Sanhedrin, the council of elders, and the Pharisees, they went to see Pilate and they told him, when this guy was still alive, he said that he was going to rise from the dead the third day.
kile kikao cha wazee na wale wafarisayo wakaenda kumuona Pilato na wakamwambia, mtu huyo alipokuwa bado yungali hai alisema kwamba atafufuka toka wafu siku ya tatu.
So we want to prevent him from resurrecting.
Kwa hivyo tunataka tumzuie asifufuke.
Please give us soldiers.
Tafadhali tupatie maaskari.
We want to go and take guard, ensure that that tomb is protected, is sealed, and he's not going to come out.
Nataka tuende tuhakikisha kwamba kaburi limezingirwa na kulindwa vizuri na asiweze kutoka nje.
So Pilate agreed.
Kwa hivyo Pilato akakubali.
He said, you don't even need my soldiers
Akasema hata hamuhitaji askari wangu, kwa sababu nyinyi tayari mna askari.
because you have soldiers. So take your own soldiers, the people you trust, and put there.
Kwa hivyo chukueni askari wenu, watu ambao nyinyi mnawadhamini, na muwaweke pale.
Put as many as you can.
Waeke wengi kiwango mnavyoweza.
Do whatever you want to do with that tomb so that he won't come out.
Mfanye mnachotaka mahali pale, ili kwamba asitoke nje.
So they took their own guard.
Wakachukua askari wao.
Bwana asifiwe.
Amina.
So they put guard there.
Na wakaweka wale maaskari pale.
And they rolled a big stone at the entrance of the tomb
Na wakaweka jiwe kubwa katika mlango wa lile kaburi
to make sure that Jesus cannot come out.
kuhakikisha kwamba Yesu hawezi toka nje.
So the third day, that particular morning, something happened.
Alafu siku ya tatu asubuhi hiyo kitu kilifanyika.
There was an earthquake.
Kulikuwa na mtetemeko wa ardhi.
The place shook.
Mahali pale pakatikiswa,
And the guard became like dead.
na wale askari wakawa kama wafu, lakini wangeweza kuona kilichofanyika.
But they could see what was happening. You know, when somebody has epilepsy, when he's caught by epilepsy,
Wakati mtu ana kifafa, wakati ambapo anavamiwa na kile kifafa,
epilepsy will take control of this person and denies the person the control of his life.
kifafa kitamchukua mtu huyu na kimnyime uwezo wa kudhibiti maisha yake.
That's why somebody who is epileptic
Ndio maana mtu ambaye ana kifafa
can fall wherever,
anaweza zimia popote,
even in water, on fire, because why?
hata kwenye maji ama kwenye moto.
He's epileptic.
Kwa sababu gani? Ana kifafa.
So when the epilepsy comes,
Wakati kifafa kinapokuja, mtu huyu anaweza anguka mahali popote na hana udhibiti wa maisha yake.
he can fall anywhere. And he has no power, no control over his life. But he can be seeing people.
Lakini anawezekana kuwa anaona watu,
He can know that he's going through something strange,
anaweza jua anapitia kitu ambacho si cha kawaida, lakini hawezi jilinda.
but he cannot protect himself. Are you here?
Je, uko hapa?
So now the guards also the same way.
Sasa wale askari wakawa katika hali hiyo, waliona kilichofanyika, wakaona malaika akitoka mbinguni
They saw what was happening. They saw an angel coming from heaven who rolled away the stone and sat on it.
aliyeondoa lile jiwe na akaketi juu yake.
They saw Jesus coming out with their own eyes.
Wakamwona Yesu akitoka nje kwa macho yao wenyewe.
And they were like dead people doing epileptic.
Walikuwa kama wafu, wakirusha mikono na miguu,
They become like epileptic while seeing what was happening.
wakiendelea kutazama kilichofanyika.
So after that, when they came to their senses, they went running for their own lives
Na baada ya hiyo, walipopata fahamu zao, walikimbia wakatoroka kwa ajili ya maisha yao kwa watu ambao walikuwa wamewatuma.
to the people who had sent them. Say, you know what?
Sema, mnajua nini?
That man is out.
Mtu huyu ameshatoka.
What happened?
Kulifanyika nini?
There was an earthquake.
Kulikuwa na mtetemeko wa ardhi.
Didn't you hear it?
Je, hamkusikia?
Yeah, we felt it.
Tulihisi ilikuwa yeye amefufuka.
It was him. He has come out. The stone was just rolled by the angel who came from heaven.
Lile jiwe liliondolewa na malaika aliyeshuka toka mbinguni, na tukamuona akitoka nje ya kaburi.
And we saw him coming out from the dead. Now listen, you people.
Sema, sikizeni sasa, nataka tuambie kitu cha nguvu.
We want to tell you something powerful. We want to pay you.
Nataka tuwalipe,
We want to give you large amount of money.
tunataka tuwapatie hela nyingi,
The money you have never had in your life.
pesa ambazo hujawahi shika katika maisha yako.
We are going to pay you big so that you can buy your conscience.
Tutawalipa vizuri ili kwamba tukanunue dhamira zenu.
So go there, keep quiet.
Mwende na mnyamaze, mnyamaze, msiseme amefufuka.
Shut up. Don't say it's risen. If there is anything you can do, tell people that when you are sleeping, his disciples came and they stole him, they took him away.
Iwapo kuna kitu mnaweza sema, mwambie watu kwamba mlipokuwa mmelala wafuasi wake walikuja na wakamuiba wakatoroka naye.
So he didn't raise from the dead.
Kwa hivyo hakufufuka toka wafu.
Go and do that.
Endeni mfanye hivyo.
I want you to get where I'm taking you.
Nataka uelewe ninapokupeleka.
I said the power of money in missions.
Nilisema nguvu za hela katika umishonaria, na hiyo ndio nazungumzia.
That's what I'm talking about. And I started by showing you why Jesus came, his work on earth, how he paid for our sins, and all our debt before God.
Nikaanza katika kukuonyesha mbona Yesu alikuja, kazi yake ulimwenguni, jinsi alivyolipia dhambi zetu na deni zetu zote mbele ya Mungu.
Are we there?
Je, tuko pamoja?
So we understand through his death, we are cleared.
Sasa tunaelewa kupitia kifo chake sisi tumeondolewa lawama.
Through his death, we are saved.
Kupitia kifo chake tumeokolewa.
By his death, we cannot die twice.
Kupitia kifo chake hatuwezi kufa mara mbili.
By his death, no judgment on us, because he was judged because of our sins.
Kupitia kifo chake hakuna hukumu kwetu, kwa sababu alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Now, point number 2, his resurrection was the culmination of his ministry on earth.
Na jambo la pili, ufufuo wake ilikuwa hitimisho ya huduma yake ulimwenguni.
So, minus the resurrection, we have no gospel.
Sasa bila ufufuo hatuna injili.
So Jesus came to die.
Kwa hivyo Yesu alikuja kufa.
So people who fail to understand this reality,
Watu ambao wanakosa kuelewa ukweli huu wamekosa injili.
they have missed the gospel. So Jesus came here on earth to reveal God to us, to show us how God is served,
Kwa hivyo Yesu alikuja ulimwenguni kumfunua Mungu kwetu, kutuonyesha namna ambavyo Mungu anatumikiwa, na mwisho wake
and then at the end of it, to pay the supreme price
kulipa ile deni kuu
for our sake.
kwa ajili yetu sisi. Amen.
So he died.
Kwa hivyo akafa.
So after his death, now the remaining thing was resurrection.
Baada ya kifo chake, kilichosalia ilikuwa sasa ufufuo.
Because death had kept people who died long time ago
Kwa sababu kifo kilikuwa kimewashikilia watu waliokufa miaka mingi iliyopita
in hell there, or in the Hades.
kule kuzimu, kule kuzimu walikuwa wamefungiwa kule.
They were kept there. All the people who died long time ago,
Watu wote waliokufa zamani,
even those who died in the days of Noah,
hata waliokufa katika siku za Nuhu, watu hao wote walikuwa wamefungiwa kule.
all these people were kept there. That's why the Bible says, at the death of Jesus, these people came out from their grave.
Ndio maana Biblia inasema katika kifo cha Yesu watu hao walitoka kwenye makaburi yao.
And when he came out of the grave, when he went to heaven, he went with all of them.
Na alipotoka kaburini, alipoenda mbinguni, alienda na wao wote.
And the writer says, these people who came out of the dead,
Na mwandishi anasema watu hao waliotoka katika makaburi walionekana na watu wengi sana.
they appeared to so many people. The saint, people saw them.
Watu waliwaona.
So it was a reality.
Kwa hivyo ilikuwa kitu kilichofanyika, sio kitu kilichofichika.
You know, something which was hidden. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Which means the power of sins, which was keeping these people in the grave or in hell,
Manake nguvu za dhambi ambayo ilikuwa kuwaweka katika makaburi ama kule kuzimu ilivunjiliwa mbali.
was destroyed. That's why Peter says, in his death, he went to proclaim the gospel to the dead.
Ndio maana Petro anasema kupitia kifo chake alienda kuwahubiria wafu.
Can I hear a good amen?
Je, amen.
You see what I'm telling you is fundamental, very important.
Unasikia ninachokwambia? Ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana.
Now listen.
Sikia sasa.
So these guards were paid.
Sasa hawa askari walilipwa,
They were given large amount of money, large sum of money.
wakapatiwa hela nyingi, wakapatiwa kiwango kikubwa cha pesa wote.
All of them. Why?
Kwa nini?
To conceal the truth, not to reveal the truth, not to speak about the resurrection.
Ili waufiche ukweli, wasiufunue ukweli, wasiongelee ufufuko.
That's how powerful money is.
Na hivyo ndivyo pesa zina nguvu.
And the devil, knowing that, made sure that the church remains poor.
Na shetani akiwa na ufahamu huo alihakikisha kwamba kanisa linasalia maskini, kwa sababu wakati kanisa liko maskini ule ufufuo hautahubiriwa.
Because when the church is poor, the resurrection will not be proclaimed. When the church is poor, they are going to shut up.
Wakati kanisa ni maskini watanyamaza, kwa sababu ukiwa maskini hauna ule ujasiri.
Because when you are poor, you have no confidence. Even when you stand before people, you feel like you are naked.
Hata ukisimama mbele ya watu unasikia ni kana kwamba uko uchi, hawezi ongea,
You cannot talk. You have to hide because you are broke.
lazima ujifiche kwa sababu hauna chochote.
Do you understand?
Je, unaelewa?
Now, even when the missionaries came to Africa,
Hata wamishonari walipokuja Afrika walitufunza
they taught us the gospel of dependence, the gospel of poverty, that we have to depend on them.
injili ya kutegemea, injili ya umaskini, kwamba lazima tuwategemee wao.
They will come to Africa, they will build churches, not big churches, small, small churches, to show what they believed in this God.
Watakuja Afrika, watajenga makanisa, sio makanisa makubwa, makanisa madogo madogo, tuonyesha kile ambacho wanaamini katika Mungu huyu.
So we believed in these people, and then we surrendered.
Sasa tukawaamini watu hawa, alafu tukajisalimisha.
Do you understand?
Je, unaelewa?
So our mentality, our mind was infected
Kwa hivyo mawazo yetu, mtazamo wetu ikaathiriwa na umaskini,
with poverty, in the sense that we believed that being poor is being holy.
kiomba ya kwamba tuliamini kuwa maskini ni kuwa mtakatifu.
So if somebody has money, he's unholy.
Kwa hivyo ikiwa mtu ana pesa, huyo mtu si mtakatifu.
So if you are poor, you are going to heaven.
Kwa hivyo ukiwa maskini unaelekea mbinguni.
Most poor people, some of them are witches.
Maskini wengi, baadhi yao ni wachawi,
There are people who are full of jealousy,
ni watu waliojawa na chuki na wivu, watu ambao wanasengenya.
gossipers, poor people.
Maskini
They have nothing to do.
hawana cha kufanya, hawana kazi.
They have no job. And if I have no job, I have my tank.
Na kama sina kazi, niko na ulimi wangu, wacha niutumie.
Let me use it. So they talk, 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 talk.
Kwa hivyo wanaongea ongea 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 kuanzia asubuhi mpaka jioni.
From morning until evening. They know everything.
Wanajua kila kitu, wanajua hadithi zote kuhusu kila mtu.
They know every story about every person. You wake up in the morning, they know how you wake up.
Ukiamka asubuhi, wanajua ulivyoamka, wanajua ulivyoenda kitandani, ulipolala,
They know how you go to your bed. They know how you sleep. They know what you eat. They know what you drink.
vile unakula, Kile unakunywa.
So they have a job to do.
Kwa hivyo wana kazi.
Which job?
Kazi gani?
Talk, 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 talk.
Kuongea ongea.
Do you understand?
Unaelewa?
So Jesus came to break the backbone of poverty.
Kwa hivyo Yesu alikuja kuvunja uti wa mgongo wa umaskini. Amen.
That's why he said, I've come.
Ndio maana anasema nimekuja, nina habari njema kwa ajili ya maskini.
I have good news for the poor. Luke chapter 4, verse 18
Luka 4:18 na 19.
and 19. He said, I've come with the gospel.
Anasema nimekuja na injili, habari njema kwa ajili ya maskini,
Good news for the poor. To pull them out of prison of poverty.
kuwaondoa kutoka katika gereza.
That's why Jesus, his gospel was totally different
Ndio maana Yesu injili yake ilikuwa tofauti kabisa
from what was professed by Pharisees and other people.
na kile ambacho waliamini Wafarisayo na watu wengine.
Poverty doesn't make kings.
Umaskini hauwezi ukatengeneza wafalme.
In poverty, the gospel cannot be spread abroad.
Katika umasikini injili haiwezi kuhubiriwa kote kote.
Zechariah writes, he says, with wealth, the gospel shall be spread abroad.
Zakaria anaandika anasema, na utajiri injili itaenezwa kote kote.
But with poverty, the gospel cannot be spread.
Lakini katika umasikini injili haiwezi kuenea.
How will the gospel be spread? Look at these soldiers.
Itaenezwaje injili? Tazama hao askari walikuwa masikini, hawana chochote, wanapewa pesa ili wanyamaze.
They are poor, they are broke. They are given money to close their mouth. Why? Because of poverty.
Kwa nini? Sababu ya umaskini.
They take money, they close their mouth.
Wanachukua pesa alafu wananyamaza.
If money can be used to cover the gospel, the same way money can be used to reveal the gospel.
Ikiwa pesa zinaweza tumika kufunika injili, namna hiyo hiyo pesa zinaweza tumika kufunua injili.
Ama namna gani?
Ndiyo,
If money can be used
kama pesa zaweza tumika
to conceal the truth, to hide the resurrection,
kuficha ukweli, kuficha ufufuo,
money can also be used to tell the world that Jesus is Lord, is alive.
pesa zaweza tumika pia kuambia ulimwengu kwamba Yesu ni Bwana, yuko hai.
That's how powerful it is.
Hivyo ndivyo ilivyo na nguvu.
That's why when you go to the scripture,
Ndio maana ukienda katika maandiko utaona
you are going to see that even in the ministry of Jesus,
kwamba hata katika huduma ya Yesu
you have women here who are wealthy.
kuna wanawake hapa waliokuwa matajiri.
Luke chapter 8, verse number 1.
Luka 8 mstari wa kwanza.
They were wealthy, they were blessed, and these women were vital in the ministry of Jesus.
Walikuwa matajiri, walikuwa wamebarikiwa, na wanawake hawa walikuwa muhimu sana katika huduma ya Yesu.
So Jesus went on through towns and villages, preaching and bringing the good news, the gospel of the kingdom of God. And the 12 apostles were with him. And also some women who had been cured of evil spirits and diseases, Mary called Magdalene, from whom 7 demons had been expelled, and Joanna, the wife of Chuza, Herod's household manager. That's a minister of finance of Herod, of the kingdom.
Huyu ni waziri wa hela.
And Susanna, and many others who ministered to and provided for him and them out of their property and personal belongings. Did you get that?
Umepata hiyo?
Bwana asifiwe.
Amina.
So in the days of Jesus, as he went around preaching the gospel, in small cities and in big cities, there were some people, prominent men and women,
Kwa hivyo katika siku za Yesu alipotembea akihubiri injili katika miji midogo na katika miji mikubwa, kulikuwepo watu wa kutajika wa kike na wa kiume waliokuwepo kusimama katika ile huduma kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele.
who were there to stand in the ministry to make sure the gospel moves forward. Among these people, the Bible has just given us some names, like Mary Magdalene, like this Susanna, like Joanna, and many more.
Katikati ya watu hawa Biblia imetupatia majina yao kadhaa, kama Mary Magdalena, kama Susana, kama Joanna na wengine wengi walikuwa nyuma ya Yesu
They were there behind Jesus to make sure the gospel is proclaimed, to support him with their substances.
kuhakikisha kwamba injili inahubiriwa, kusimama naye na mali yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So Jesus proclaimed the gospel with much power as his personal needs and the needs of the people surrounding him were taken care of, and the gospel spread.
Kwa hivyo Yesu alihubiri injili na nguvu nyingi, na wakati ambapo mahitaji yake na mahitaji yaliyomzingira yalikuwa yameshughulikiwa na injili ikasambaa.
Bwana asifiwe.
Amina.
In the days of the apostles, the Bible is talking about Lydia and other women of distinction.
Katika siku za mitume, Biblia inamzungumzia Lydia na wanawake wengine ambao walitajika katika Matendo 16, jinsi walivyojitolea kwa Paulo na watu waliokuwa naye ili wasimame na Injili, kuhakikisha kwamba Injili inahubiriwa.
When you read Acts chapter number 16, how they committed to Paul and the people were with him to stand with the gospel, to make sure the gospel is proclaimed. Hallelujah.
Amina.
Let's read the book of 1 Corinthians chapter 16 verse 15. First
Tusome Wakorintho wa kwanza 16:15.
Corinthians chapter 16 verse 15.
Korintho wa kwanza 16 mstari wa 15.
1 Corinthians 16:15. There it is. Look at this. Now I urge you, brothers, you know that the household of Stephanas were the first converts in Achaia, and that they have devoted themselves to the service of the saints. Be subject to such as this and to every fellow worker and laborer. I rejoice at the coming of Stephanas and Fortunatus and Achaicus, because they have made up for your absence. I like this. For they refreshed my spirit as well as yours. Give recognition to such men. The churches of Achaia send you greetings. Aquila and Priscilla, together with the church in their house, sent you heartily greetings. Bwana asifiwe.
Amina.
Did you hear that?
Umesikia?
So here Paul is talking about these wonderful people who are a pillar to make sure, to ensure that the gospel spread abroad.
Paulo hapa anazungumzia watu wa ajabu ambao walikuwa nguzo kuhakikisha kwamba Injili inasambaa na kuenea.
Paul says, you are not there.
Paulo anasema hamkuwepo, lakini wakatoa kwa niaba yenu.
They gave in your place. They did what you could do in your place.
Walifanya kile ambacho mngeweza kulifanya katika nafasi yenu, na nikawa nimesimamishwa na kuthibitisha, nikatiwa moyo kuendelea kuhubiri Injili.
And I was fortified. I was encouraged to keep preaching the gospel. So the gospel, if you separate the gospel with money,
Kwa hivyo ukitenganisha Injili na pesa, manake tutashindwa katika hali yetu ya kuhubiri Injili.
automatically we fail in our proclamation of the gospel. It means that the church needs to understand that money is very important.
Inamaanisha kwamba kanisa linapaswa kuelewa kwamba pesa ni za muhimu sana.
If money is used to conceal the gospel, to hide the resurrection of Jesus, money can also be utilized to reveal, to take this revelation to the world,
Iwapo pesa zinatumika kuficha ukweli wa Injili, kuficha ufufuo wa Yesu, pesa zaweza tumika pia kufunua na kuchukua ufunuo huu kupeleka kwa ulimwengu, kuambia watu kwamba Yesu ni Bwana.
to tell the people Jesus is Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So you see, what we call missionary mentality.
Kwa hivyo utaona ule mtazamo wa kimisionaria
They believe that when I'm poor, I'm holy.
kule kuamini kwamba nikiwa maskini mimi ni mtakatifu,
They believe that when I'm poor, I have God.
imani ya kwamba nikiwa maskini nina Mungu.
That understanding is erroneous.
Uelewa huo umepotoka, sio ukweli.
It's not true. Look at Jesus.
Mtazame Yesu, tuangalie maisha ya Yesu.
Let's look at Jesus. Look where Jesus went.
Angalia Yesu alipoenda,
Look at the houses he entered.
angalia nyumba ambazo aliingia.
How vital were these people?
Watu hao walikuwa wa muhimu kiasi gani?
When you see somebody like Matthew,
Ukiona mtu kama Mathayo,
look at this Matthew.
angalia huyu Mathayo,
This is a chief tax collector.
huyu ni mtoza ushuru mkuu, ana ofisi, anafanya kazi pale akitoza ushuru.
He has an office. He's working there, collecting tax. And then Jesus comes.
Alafu Yesu anakuja anamwambia nifuate.
He said, follow me. And Matthew left the office.
Na Mathayo akawacha ile ofisi, akawacha kazi ile, akamfuata Yesu.
He resigned from his work and followed Jesus. One day the Bible says, Jesus is eating in the house of Matthew
Siku moja Yesu, Biblia inasema Yesu akawa anakula katika nyumba ya Mathayo
and other tax collectors.
na watoza ushuru wengine.
That's why his ministry became so powerful.
Ndio maana huduma yake ikawa ya nguvu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Because when Matthew comes, he comes with other tax collectors.
Kwa sababu Mathayo akija anakuja na watoza ushuru wenzake.
These people commit to God.
Watu wanajitolea kwa Mungu, wanaanza kutumika,
They start serving. The ministry of Jesus becomes vibrant
na huduma ya Yesu inaendelea kupanuka kwa sababu pesa zipo.
because money is there. But the Pharisees, they excluded these tax collectors from church,
Lakini Wafarisayo waliwatenga hawa watoza ushuru, wakiwaambia kwamba nyinyi ni watenda dhambi.
telling them that you are sinners. So they went with their money.
Kwa hivyo wakaenda na pesa zao.
When Jesus came, he said, hey, I came for the sick, not for those who are well in their bodies.
Lakini Yesu alipokuja akasema, hey, nilikuja kwa walio wagonjwa, sio kwa wale ambao wako sawa katika miili yao.
Come to me, I give you rest.
Njooni kwangu niwapatie pumziko.
So the Matthews and others who were secluded from the kingdom
Sasa wale akina Mathayo na wenzake ambao walikuwa wametengwa na kuwekwa mbali na ufalme wakamjia Yesu, wakaja na pesa zote, ndio
came to Jesus. They came with all the money. Ama namna gani? Started now financing the kingdom.
wakaanza kutoa na kusimama na ile kazi ya Injili.
The Bible talks even about Zacchaeus.
Biblia tena inamzungumzia Zakayo.
The Zacchaeus, he was now the chief, chief, chief
Zakayo yeye ndo alikuwa sasa yule msimamizi mkuu kabisa wa wale watoza ushuru, mtu tajiri sana.
of all tax collectors. A very wealthy man. Jesus said, today I will enter in your house.
Yesu akasema leo nitaingia nyumbani kwako.
So Jesus came to reveal to us that money belongs to God, not to the devil.
Kwa hivyo Yesu alikuja kutufunulia kwamba pesa ni za Mungu, amen, sio za shetani.
Haggai chapter 2 verse number 8.
Hagai 2 mstari wa 8.
Let's read it. Look at that.
Angalia,
The silver is mine and the gold is mine, says the Lord of hosts. That's God.
huyo ni Mungu.
So, to tell you that silver belongs to the devil
Kwambia ati silver ni ya shetani, fedha ni ya shetani, ama dhahabu ni ya shetani, hiyo imepotoka mara moja.
or gold belongs to the devil, automatically it's erroneous. God says they are mine.
Mungu anasema ni yangu.
Silver and gold, they are his.
Fedha na dhahabu ni zake.
So when we have this silver and gold, we are not going to use it in the way of the world.
Kwa hivyo tukiwa na fedha na dhahabu, hatutaitumia kwa namna ambavyo ulimwengu unatumia.
We are going to use it in the way of the Lord.
Tutaitumia katika njia ya Bwana.
That's why we give offering to the kingdom.
Ndio maana tunatoa sadaka.
That's why we pay our tithes to the kingdom and other givings.
Ndio maana tunalipa zaka zetu na matoleo mengine.
Why do we do that?
Mbona tunafanya hivyo?
To make sure that the kingdom moves forward.
Kuhakikisha kwamba ufalme unasonga mbele.
Ama namna gani?
Ndio.
Because if we have money, if God blesses us, we know what to do with money.
Kwa sababu ikiwa tuna pesa, ikiwa Mungu atatubariki, tunajua cha kufanya na pesa.
We are not going to go in bars.
Hatutaenda kwenye mabaa.
Ama namna gani?
Ndio.
We are not going to go and do funny things.
Hatutaenda kufanya mambo ya ajabu ajabu.
Our money shall glorify God.
Pesa zetu zitamtukuza Mungu.
And ourselves, we shall glorify God.
Amen. Na sisi pia tutamtukuza Mungu.
That's why you need to be blessed.
Ndio maana unapaswa ubarikiwe, uwe wa nguvu zaidi katika pesa na katika kila kitu,
You need to become even more powerful in the money and in everything, so that the gospel can be spread.
ili kwamba injili ikaenezwe. Amen.
We are now living in last days, let me tell you.
Tunaishi sasa katika siku za mwisho, na katika siku hizi
And in these days, the gospel needs to move in acceleration.
injili inafaa iende kwa mwendo wa kasi,
Not again the way we used to do.
sio namna ambavyo tulifanya hapo awali.
Even we in our lives, we need to increase our commitment to God.
Hata sisi katika maisha yetu tunapaswa kuongeza kujitolea kwetu kwa kazi ya Mungu.
This is no time to sleep.
Huu sio wakati wa kulala.
This is no time to surrender to evil things.
Huu sio wakati wa kujisalamisha kwa maovu.
This is no time to give yourself to things that cannot add values.
Huu sio wakati wa kujipeana kwa mambo ambayo hayaongezi dhamana katika maisha yako.
This is time to commit to God, to increase your commitment, to serve God in a faithful way, and to serve even more
Huu ni wakati wa kujitolea kwa Mungu, kuongeza kujitolea kwako, tumikia Mungu kwa njia ya kiaminifu na utumike hata zaidi katika wakati huu.
in this particular time. We move in acceleration.
Tuende katika kasi,
We make sure that the gospel goes, further.
tuhakikishe kwamba injili inaenezwa na kwenda zaidi.
If you cannot go there, your money can take somebody there to the glory of God.
Kama wewe hauwezi enda, pesa zako zaweza mpeleka mtu pale pale kwa utukufu wa Mungu.
That's how the gospel is proclaimed.
Hivyo ndivyo injili inapaswa kuhubiriwa.
You cannot go to a place, send somebody to that place.
Wewe hauwezi enda mahali, tuma mtu mahali pale.
When the person goes there, you are there.
Mtu yule anapoenda pale, wewe uko pale.
Even if you are here, you are there.
Hata kama uko hapa, wewe uko huko.
This person, whatever he will do, you share your blessing.
Chochote mtu huyo atakachokifanya, wewe utashiriki baraka zako, kwa sababu bila wewe mtu yule hangeweza kufika huko, lakini kwa sababu yako mtu yule ameenda kule.
Because minus you, the person could not be there. But because of you, the person goes there. So you are co-workers.
Kwa hivyo nyinyi ni watendakazi wenza, yule anayetoa na anayehubiri, anayetoa na yule missionaria, nyinyi ni watendakazi wenza.
The giver and the preacher. The giver and the missionary. You are co-workers. I want to hear a good amen.
Amen.
You know, in the house of God, don't stay down.
Unaona, katika nyumba ya Mungu usikae umetulia.
When you hear something, say amen.
Ukisikia kitu sema amina.
What we are saying here, this is what we call the Great Commission.
Tunachosema hapa, hii ndio ile jukumu kuu.
After his resurrection,
Baada ya kufufuka kwake, aliwaambia wafuasi wake, walikuwa wamekusanyika, walikuwa kama 500.
he said to his disciples, they were gathered around 500. He stood before them and said, now I'm sending you to the world.
Akasimama mbele zao akawaambia, sasa ninawatuma ulimwenguni, enendeni mhubiri injili.
Go proclaim the gospel. I'm present.
Niko, siwaachi, nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa ulimwengu.
I'm not leaving you. I'll be with you to the end of the earth. Go ye proclaim the gospel.
Enendeni mhubiri injili.
So that's the Great Commission.
Na hilo ndo jukumu kuu, Kazi kubwa kabisa ambayo Bwana wa mabwana alituachia kuchukua injili na kuipeleka kwa mataifa.
The greatest that the Lord of Lords left to us to take the gospel to the nations. So in our lives, let me tell you, in our lives, in whatever we do, any investment you make to missions will never be lost.
Kwa hivyo katika maisha yetu, wacha nikwambie, katika maisha yetu, katika chochote tunafanya, kila uwekezaji ambao utafanya kwa ajili ya umishonaria hautawahi potea, haitawahi potea, sio katika maisha haya na maisha yajayo.
Never in this life, not in the life to come. Every investment you put in missions, in the work of God, will come back to you 100-fold, because God is faithful.
Kila uwekezaji ambayo inawekwa katika umishonaria, katika kazi ya Mungu, itakurejelea mara 100, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu hawezi kudanganya, hawezi kukuachilia.
And God will never lie. He will never let you down. I like Paul here.
Nampenda Paulo
He says, if we don't proclaim resurrection, if Jesus didn't resurrect, it means we are lost in our sins and we are false preachers.
anasema iwapo tutatangaza ufufuo, kama Yesu hakufufuka, inamaanisha tumepotea katika dhambi zetu, na sisi ni wahubiri waongo,
We are giving fake testimonies about his resurrection.
tunapeana shuhuda bandia kuhusu ufufuo wake.
So Paul says, I want you to know that Jesus resurrected.
Kwa hivyo Paulo anasema, nataka muelewe kwamba Yesu alifufuka.
Is the first fruit of God for those who believe in the resurrection.
Yeye ndio malimbuko ya kwanza ya Mungu kwa wale ambao wanaamini katika ufufuo.
Now, this resurrection, the devil fought it with his last energy to make sure that the resurrection is not proclaimed.
Na sasa ufufuo huu shetani aliupiga na nguvu zake za mwisho kuhakikisha kwamba ufufuo hautatangazwa.
That's why he guarded Jesus.
Ndio maana alimlinda Yesu, akaweka askari pale, akaweka jiwe kubwa katika mlango amzuie asitoke nje.
Put guard there at the tomb. Roll a big stone at the tomb to impeach him from coming out. Nobody can stop God.
Hakuna ambaye anaweza mzuia Mungu.
Nobody can block his ways.
Hakuna ambaye anaweza zuia Mungu.
Nobody.
Hakuna.
Who will block his way?
Ni nani atakayezuia barabara yake?
Who will tell him you cannot pass here?
Nani atamwambia huwezi pitia hapa?
Listen, people, and listen well.
Sikizeni watu na msikie kwa makini.
You belong to God.
Wewe ni wa Mungu.
You are God's possession.
Wewe ni mali ya Mungu. Amen.
Nobody can block you.
Hakuna ambaye anaweza kukuzuia.
Nobody can destroy you.
Hakuna ambaye anaweza kukuangamiza, kwa sababu uko katika mikono yake.
Because you are in his hands. He's too much.
Yeye ni zaidi.
He's powerful.
Yeye ni wa nguvu.
Nobody can beat him.
Hakuna ambaye anaweza mshinda yeye.
Nobody can defeat him.
Hakuna ambaye anaweza mshinda.
So we need to understand these things.
Kwa hivyo tunapaswa kuelewa mambo haya.
To know that money is good, good for the kingdom.
Tuelewe kwamba pesa ni nzuri na ni nzuri kwa ajili ya ufalme.
You see, the world can try their best, especially to portray what we bring to God,
Unaona ulimwengu wanaweza jaribu wanavyoweza kuonyesha kwamba kile tunaletea Mungu kama sadaka, kama fungu la kumi, wanaweza kuionyesha na watuonyeshe sisi kwamba hatufanyi tunachopaswa kufanya.
like offerings, like tithes. They can portray it and to show us that we are not doing the right thing. Why?
Kwa nini?
In order to stop us.
Ili watuzuie
Because the devil can use anybody
kwa sababu shetani anaweza tumia yeyote
to just speak evil about our giving to the gospel.
kuongea maovu kuhusu kutoa kwetu kwa Mungu.
And if we are not clever enough, we are going to agree with these things that people talk around or they write on media or social media or whatever.
Na kama tutakosa hekima, tutakubaliana na watu hawa ambao watu wanazungumza huku nje, ama kile ambacho wanaandika katika mitandao ya kijamii.
Listen and listen well.
Na usikie na usikie vizuri.
If there is fake pastors, they are also true pastors.
Kama kuna wahubiri wa bandia, kunao pia wa ukweli.
If there are fake bishops, they are also true bishops.
Kama kuna maaskofu wa bandia, kunao pia wao wa kweli.
Ama namna gani.
Ndio.
If there are fake evangelists, they are also true evangelists.
Kama kuna wainjilisti wa bandia, kunao pia wainjilisti wa kweli.
This gospel I'm telling you here, I've proclaimed Jesus while going hungry.
Injili ambayo ninakwambia leo, nimemhubiri Yesu wakati naenda nalala njaa.
I have proclaimed him when I didn't have food.
Nimemhubiri wakati sikuwa na chakula.
I proclaimed Jesus when I didn't have clothes.
Nilihubiri Yesu wakati sikuwa na mavazi.
I proclaimed Jesus when I was trekking on foot.
Nilimhubiri Yesu nilipokuwa natembea kwa miguu.
I proclaimed him in the bush where there is no bank.
Nilimhubiri Yesu misituni wakati hakuna mahali, hakuna bank, hakuna benki, kule msituni mahali hakuna pesa.
Yes, there is no bank. In the bush where there is no money. So we have proclaimed him not because of what people can give us, but we have proclaimed him because he is the truth, he is the life, he is the way.
Kwa hivyo tumemhubiri sio kwa sababu ya kile ambacho watu wanaweza kutupea, lakini tumemhubiri kwa sababu yeye ndio kweli, yeye ndio uzima, yeye ndio njia.
There is no life in anybody else.
Hakuna maisha pengine popote pale.
So he came to us, he met us, he saved us, and we looked at him.
Kwa hivyo alikuja kwetu, akakutana nasi, akatuokoa na tukamtizama.
He is the Savior, and his word is truth.
Yeye ndio Mwokozi na neno lake ni kweli.
I will say like Paul, where shall we go?
Nitasema kama Paulo, tutaenda wapi?
Where can we go again?
Tunaweza enda wapi tena?
We have come to Jesus.
Tumekuja kwa Yesu.
Is the last stoppage,
Hapo ndio mahali pa mwisho,
the last stage There is no any other stage that you are going to live from Jesus and go for another stage.
Mahali kituo cha mwisho. Hakuna kituo kingine kwamba utatoka kwa Yesu alafu uende katika kituo kingine.
Which one is our last stage?
Utaenda wapi? Yeye ndio kituo chetu cha mwisho.
We have met him.
Tumekutana naye, tumemwamini, ametubadilisha, amebadilisha maisha yetu.
We have believed him. He has transformed us. He has changed our lives. We need now to stand strong and to make sure that the gospel is proclaimed.
Tunapaswa kusimama imara sasa na tuhakikishe kwamba Injili inahubiriwa, Injili inasambaa.
The gospel spread. Let us make it our priority.
Wacha tuifanye jukumu letu kule kusambaa kwa Injili, kusambaa kwa Injili katika kutoa.
The spreading of the gospel. Spreading of the gospel. Through giving. Giving is powerful.
Kutoa ni kwa nguvu.
And it has, try to imagine, people who gave money to the mission where we went.
Wewe tafakari, watu waliotoa pesa kwa ajili ya kazi ambayo tulienda kuitekeleza.
Some pastors came as far as 720 kilometers.
Kuna wachungaji waliotoka kilomita 720 na zaidi, wengine zaidi ya kilomita 300, wengine 200, 100.
Others 300 plus kilometers. Others 200, 100. So these people were gathered,
Kwa hivyo watu hao wote wakakutanika wakiwa na kiu.
thirsty. We didn't send them transport.
Hatukuwatumia nauli,
They came on their, by themselves they came.
walikuja wenyewe.
And then we are teaching these people, who is a pastor?
Tukawa tunawafunza mchungaji ni nani, tunaendelea kuwaelezea tukiwafunza
So we try describing who is a pastor. Teaching these people, what is the message of a pastor?
sasa ujumbe gani mhubiri anabeba.
So we are now describing their message.
Tunaanza kumuonyesha ujumbe wa mchungaji.
Our message is Jesus.
Ujumbe wetu ni Yesu, endeni mhubiri Yesu.
Go and proclaim Jesus. We taught them so many things.
Tuliwafunza mambo mengi.
And then in the evening, we were doing now like revival.
Alafu jioni tulikuwa tunafanya kama mikutano ya ufufuo, wahubiri wanahubiri na kuwaombea watu hawa.
And preachers will preach and pray for these people. And me, I will teach in the morning.
Alafu mimi nafundisha asubuhi
And the other preachers, Josephat and the other pastor, will preach in the evening and pray for the sick and some people to get born again.
na wale wahubiri wengine wanahubiri jioni na kuombea wagonjwa na wengine ambao walikuwa wanataka kuokoka, na watu wengi waliokoka.
And many people got born again. Now try to imagine you who gave one kobo to make sure that this mission succeeds.
Wewe tafakari, ambaye ulitoa shilingi moja kuhakikisha kwamba huduma hii inafaulu.
Try to imagine you who bought the Bible.
Wewe tafakari, aliyenunua, wewe ulinunua Biblia, wewe umeketi hapa, wewe haujui
You are now sitting here. You don't even know where the Bible you bought, where it is. You don't know.
ile Biblia uliyoinunua iko wapi.
You don't know where it is.
Wewe haujui iko wapi.
Maybe somewhere, it's somewhere, in a certain village somewhere.
Labda mahali katika kijiji fulani.
Try to imagine, and somebody is holding it.
Wewe tafakari, mtu ameishikilia.
As we speak here today on Sunday, that man is standing somewhere on the pulpit, reading the Bible that you provided.
Tunapoongea sasa hapa Jumapili, yule mtu amesimama mahali katika madhabahu anasoma Biblia ambayo wewe ulinunua
Wow. And preaching the gospel.
na anahubiri Injili.
How much will God bless you?
Mungu atakubariki kiasi gani?
This is how it works.
Hivi ndivyo inatendeka.
This is how it works.
Hivi ndivyo inatendeka.
This must be our priority now,
Hii lazima ikuwe kipaumbele kwetu sasa,
to make sure that the night is advanced,
kuhakikisha kuna kutambua kwamba usiku umeendelea sana, kama alivyosema Paulo, usiku umesonga sana
the way Paul says, the night is advanced and the light is about to come.
na asubuhi inakaribia.
Let's put aside everything that can disconnect us to our God.
Wacha tuweke kando kila kitu ambacho kinaweza kututoa kwa Mungu wetu.
Let us put them aside.
Wacha tukiweke kando kila mzigo, kila mzigo wa kipepo na tabia zote mbovu.
Every load, every demonic load, and bad behaviors, let us put them aside.
Wacha tuziweke kando na tukajitenge,
Let us concentrate, because the night is advanced.
kwa sababu usiku umesonga sana.
Jesus is coming soon.
Yesu yuaja hivi karibuni.
So we need to proclaim the gospel, to make sure that we share the gospel to the world.
Kwa hivyo tunapaswa kuhubiri Injili, kuhakikisha kwamba tunahubiri Injili.
Ama namna gani?
Amina.